Basi asante sana Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Asante sana Shobe Mnyama. Basi kutoka Dar es Salaam. Asante sana Jackson Balagi. Wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha yale maisha ya kuunga unga. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Wanasema Wanyakyusa kwamba afwile mwene na jumo akangoga, afwile mwene na jumo akangoga, wakimaanisha kwamba amekufa mwenyewe huyo mtu, hakuna basi ambaye amemuua. Huko duniani sasa na katika ukanda wa Gaza bado hali ni tete, bado hali ni ngumu, bado mapigano yanaendelea kama kawaida. Hii ni kwa sababu wamekubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Na mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasi anasema kwamba acha basi manyang'au waendelee kumalizana, acha basi manyang'au waendelee kumalizana. Lakini taarifa ambazo zimetoka jana tu nakupa chache ili usikae kizembe na ili usiunyime ubongo wako maarifa. Ni kwamba wanajeshi karibia 39 wa Israeli wameripotiwa kuuawa ndani ya masaa 72 yaliyopita. Lakini taarifa hizi bado hazijathibitishwa moja kwa moja na vyombo vya habari vya Kizayuni. Lakini katika vita ambavyo vinaendelea huko Beit, fahamu tu ya kwamba bado Hamasi wanazidi kupambana na bado hawajaisha, japo tunafahamu tu ya kwamba karibia asilimia 90 ya Hamasi wengi wameuawa, na pia kama ufahamu fahamu kwamba pia wengi wao pia waliweza basi kujisalimisha ili kuokoa maisha yao. Lakini fahamu tu kwamba taratibu tu bado vita vinaendelea katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati, vita ambavyo vimeanza tarehe 7 basi mwezi huu, tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 na mpaka sasa hivi tunazungumzia miaka miwili iliyopita, bado vita vinaendelea katika ukanda wa Gaza, ukanda ambao una ukubwa wa kilomita za mraba basi karibia 365, kilomita za mraba 365. Hali imekuwa mbaya zaidi, mambo yamekuwa magumu zaidi kwa upande wa watu wa Gaza, lakini pia vile vile kwa upande wa Israeli pia hali imekuwa kidogo ni ngumu, kwa sababu kumbuka taifa la Mwenyezi Mungu ama ndugu yangu Faadi kutoka Dubai, lakini pia hata mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe anawatambua kama Wayahudi wa leo kama ni taifa la kishetani. Tutakuja kumuuliza mwenyewe kwa nini yeye ni mwalimu wa neno la Mungu wakati huo huo anapingana na taifa la Mungu ambalo ni taifa la Israeli. Fahamike tu kwamba kulingana na maandiko ya Biblia kwamba atakayelaani Israeli basi na yeye amekwisha laaniwa. Mwakilembe atakuja kutufafanulia basi kiundani zaidi kwa nini atakayelaani Israeli basi na yeye atakuwa amekwisha basi kulaaniwa. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yanaendelea hapo Mashariki ya Kati, kwa maana kwamba kindumbwe ndumbwe chalia, mwenye kupata na apate na mwenye kukosa basi na akose. Nikiendelea huko upande wa Marekani, Donald Trump anakwenda kuapishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025, mwaka ambao una kodi namba 9. Namba 9 ni namba ambayo mambo mengi ambayo yamesumbua kwa kipindi kirefu basi yanakwenda kufika mwisho. Ni mwaka ambao pia una mvua chache kama nilivyoambia, msitegemee mvua nyingi sana kwa mwaka 2025 kwa sababu kodi namba yake ni 9. Kwa hiyo kwa wale wakulima basi limeni mazao ambayo yataweza kuvumilia ukame, mvua ni chache. Niamini mimi, basi Mpoki Buya Kamina Mwandagazi. Mambo mengi sana kwenda kufika mwisho, lakini pia kwa mwaka huu 2025 tegemeeni basi matukio ya kushangaza, tegemeeni basi matukio ya ghafla ghafla, tegemeeni basi matukio ya kuogofya ogofya, tegemeeni basi hata pia sio tu kiulimwengu, lakini pia hata kwa mtu mmoja mmoja. Niamini mimi Basi Mpoki Buya Kamina Mwandagaza. Trump amekuja na mambo mengi sana, na kama nilivyoambia mara ya kwanza, tegemeeni mfumo mzima wa dunia kubadilika, kwa sababu Trump ni mtu mwenye akili mingi. Trump ni mtu mwenye akili mingi, lakini pia sio tu kwamba ana akili mingi, Trump ni mtu pia ambaye ana akili kubwa. Kwa tegemeeni pia mfumo wa dunia kwa ujumla kubadilika, system nyingi kubadilika, mashirika mengi kufa na mashirika mengi mapya kuanzishwa, na taratibu mpya na sheria mpya nyingi kuanzishwa, basi zitaanza mwaka huu 2025. Niamini mimi Mpoki Buya basi Kamina Mwandagaza. Kama itoshi, Trump alitangaza Canada kuwa sehemu ya Marekani. Trump alisema kwamba Canada inapaswa kuwa sehemu ya Marekani. Nadhani wameona mbali zaidi kwamba Canada huenda pia ikawa ni kikwazo katika harakati za Marekani taka kuitawala dunia, huenda pia ni kikwazo. Kumbuka pia Trump anakuambia MAGA, yani kwa maana kwamba Make America Great Again, kwamba ifanye Marekani kwa taifa lenye nguvu tena, Make America Great Again, kwa maana kwamba Marekani iliyokuwa chini ya utawala wa Joseph Biden, kiongozi mwenye umri mkubwa zaidi duniani kuwahi kuongoza Marekani, anasema ilikuwa ni Marekani ambayo ni ya hovyo, Marekani ambayo ilikuwa imedharauliwa na imepuuzwa kwa kipindi kirefu. Kwa Trump anasema kwamba Canada inabidi wawe sehemu ya Marekani. Tutakuja kudadavua kiundani zaidi kwa nini Trump anasema Canada iwe sehemu ya Marekani, wajiunge upande wa Marekani, japo aliyekuwa waziri mkuu ambaye sasa hivi muda wake umeisha, Trudeau amesema kwamba hicho kitu hakiwezekana, lakini mimi nakwambia kwamba kwa kutumia mfumo wa Matrix, kutumia mfumo wa Matrix ambao wanautumia wenyewe wakubwa huko, inawezekana sana siku moja usije ukashangaa kwamba Canada ikawa sehemu ya Marekani kutumia mfumo wa Matrix, sababu kumbuka dunia hii inaendeshwa kwa mfumo wa Matrix. Wanaweza wakazima umeme dunia nzima, wanaweza wakazima umeme dunia nzima mkawa gizani, wanaweza kwa kutumia mfumo wa Matrix. Wanaweza wakasitisha miamala yote duniani, wanaweza kutumia mfumo wa Matrix. Wanaweza wakahakikisha kwamba internet dunia nzima haipo, wanaweza wakafanya hivyo kutumia mfumo wa Matrix. Wanaweza pia wakasababisha majanga kama upepo mkali, majanga ya moto, volcano, wanaweza kutumia mfumo wa Matrix. Lakini pia usisahau kutembelea ukurasa wangu wa Facebook. Siku hizi nimerudi kwenye kuandika. Nimerudi kwenye kalamu tena. Nimerudi kwenye kuandika. Kwa hiyo wote ambao mko Facebook, ingia hapa Facebook, andika Mpoki Buya, basi Kamina Mwandagasa, andika Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, utapata ukurasa wangu moja kwa moja Facebook. Gonga pale uendelee kupata chambuzi mbalimbali ambazo hujawahi kupata sehemu yote ile duniani. Nimerudi kwenye kuandika, lakini Trump anaitaka Canada. Lakini fahamu nyingine pia kwamba Trump ametangaza kuitaka Greenland. Ifahamike kwamba Greenland ni kisiwa kikubwa kuliko visiwa vyote duniani na kilomita za mraba karibia milioni 2. Ni kisiwa kikubwa kwamba Tanzania inaingia karibia mara mbili katika kisiwa cha Greenland, lakini kina wakazi karibia tu 40,000 kuelekea 50,000, lakini wakazi wengi sana. Lakini pia hapo Greenland ni sehemu tu ambayo pia kuna kambi za kijeshi, lakini Marekani anataka aimiliki Greenland moja kwa moja. Kwa nini Marekani anataka kuimiliki Greenland moja kwa moja? Tutakuja kukufahamisha baadaye. Lakini kwa asilimia kubwa ile ni strategic area. Ni strategic area, ni eneo la kimkakati zaidi, ambao kwa sababu pia Urusi anakuja juu, Uchina anakuja juu, Urusi na China, Urusi na Irani wamekuwa wakisaini mikataba mbalimbali kila kukicha, na Urusi amekuwa ni tishio kubwa sana, sio tu kwa Marekani, hata pia kwa mataifa mengine ambayo ni mahasimu kwa upande wa Urusi. Tunakumbuka pia vile vile ni kwamba Marekani anataka kuongeza maeneo zaidi ili apate udhibiti zaidi katika ukanda wa Pacific na katika ukanda pia Atlantic ili kuweza kumdhibiti Urusi kwa siku za usoni. Watu wengi wanafikiri Trump na Vladimir Putin ni marafiki, lakini wale kumbuka kwamba Marekani inabaki kuwa Marekani. Kuna kipindi fulani Vladimir Putin aliwahi kuzungumza ya kwamba hana imani rais yoyote, Marekani ni Marekani tu. Nakumbuka Marekani haiongozwi tu kwa kichwa cha mtu mmoja, isipokuwa Marekani wao wana malengo yao wao kama wao. Kuna the Grand Council, hiyo imejificha, hiyo ipo nyuma ya kamera. Wako ambao wanaitwa the establishers, the establishers ni watu wenye Marekani yao wenyewe ndio wanaongoza taifa hilo kwa asili kubwa sana. Sasa utapiga 0762 15 50 25.
Utapiga 0762 15 50 25, basi upate kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Usikae kizembe ndugu yangu, usiunyime ubongo maarifa. Usikae kizembe, lakini pia usiunyime ubongo maarifa. Piga 0762 15 50 25 upate kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Bei ni shilingi 40,000 tu, ni shilingi 40,000 tu. Lakini pia kwa maana yake ni kwamba waziri mkuu wa Greenland, kumbuka Greenland ni kisiwa ambacho pia kipo chini ya usimamizi wa Denmark. Kipo chini ya usimamizi wa Denmark, lakini Marekani anapotaka jambo lake lifanyike, wewe ni nani upinge? Marekani anapotaka jambo lake lifanyike, wewe ni nani upinge? Sababu kwa Marekani kuchukua kisiwa cha Greenland sio tu kwa faida ya Marekani peke yake, ni kwa faida pia ya watu wa Denmark, ni kwa faida pia ya visiwa vyote ambavyo vinapatikana katika ukanda huo, ni kwa faida pia ya Canada, kwa sababu tayari kumbuka Mchina yuko mbio mbio, meno nje, nikimaanisha kwamba meno mwendo wa ngili, mbio mbio meno nje, mwendo wa ngili. Kwa maana anataka udhibiti kamili, sababu tayari Urusi anakuja juu, sio mchezo. Urusi anakuja juu vibaya mno, na vita bado vimechachamaa. Kumbuka niliwaambia mwaka 2025 ni mwaka wa majanga, lakini sio mwaka wa majanga, ni mwaka ambao mambo mengi yanakwenda kufika mwisho, mambo mengi yanakwenda kufika mwisho. Mwisho unaweza kuwa ni mzuri au mwisho unaweza kuwa pia ni mbaya, lakini pia tegemeeni pia matukio ya ghafla ghafla, matukio ya kushangaza. Mimi niliwaambia miezi 5 iliyopita, usije ukasema Mpoki Buya Kamina Mwandagasi hakusema. Wakati huo huo, fahamu tu kwamba Trump, kiongozi ambaye anakwenda kuapishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025, amesema kwamba anataka pia ule mfereji, the Panama Canal, ule mfereji wa Panama anauhitaji mfereji huo kulingana na historia na uchambuzi ambao umeufanya ndugu yangu Mali Hoja amesema kwamba mfereji huo ulijengwa na Marekani mwaka 1904 na miaka ya karibuni wakaiachia Panama iweze kuiendesha yenyewe, lakini kifupi ni kwamba Mchina amekuwa na ushawishi mkubwa sana ulimwenguni, sio tu Tanzania, mpaka visiwa visiwa huko Mchina ana ushawishi mkubwa sana. Ndio maana ameona wazi kabisa kwamba ushawishi umekuwa mkubwa wa China katika kisiwa hicho, katika eneo hilo la Panama. Hivyo basi Marekani anataka udhibiti kamili, adhibiti eneo la Panama ili kuweza kumzuia Mchina, sababu spidi ya China ni kubwa na spidi ya Urusi ni kubwa, kwa sababu kumbuka, kulingana na uchambuzi wa Mali Hoja anasema kwamba lengo kubwa la China, lengo kubwa la Urusi na mataifa mengine ni kwamba wanataka wahakikisha kwamba wanamweka Marekani kati, wanamweka Marekani kwenye kona mbaya, ili mwisho wa siku Marekani asiweze kuja kufurukuta. Hivyo Donald Trump ameyaona hayo, ameanza kushughulika nayo mapema. Lakini pia vile tunafahamu Panama watakubali tu mawazo ya Trump, lakini pia Greenland watakubali tu mawazo ya Trump. Labda shida itakuja kwa upande wa Canada. Canada itakubali kuwa jimbo la 51 la Marekani? Huu ni mchakato kidogo wa muda mrefu, lakini yote hayo ni sababu swala zima la ulinzi na usalama. Dunia iko mbele sana, sisi wengine tuko huko tuna mbwela mbwela, tuko tuna mbwela mbwela, lakini wenzetu wako mbele ya muda. Ndio maana nyinyi wengine lazima tu mtawaliwe, sababu hamtumii akili. Lazima tu mtawaliwe kwa sababu hamtumii nini? Hamtumii akili. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanaendelea huko ulimwenguni, lakini kubwa kuliko ni kile ambacho kinaendelea huko nchini Urusi, kwa maana kwamba Volodymyr Zelensky amekamata wanajeshi wa Korea ya Kaskazini katika jimbo la Kursk ambao wamesema kwamba atawaachia kwa masharti magumu. Maana ni kwamba zaidi ya wanajeshi 3,000 wa Korea Kaskazini wameuawa katika vita huko nchini Ukraine, na zaidi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini 2,000 basi hawa ni majeruhi. Hali manake sio nzuri, manake hali sio shwari kwa upande wa wanajeshi wa Korea ya Kaskazini. Kumbuka hii ni mara ya kwanza kwa Korea Kaskazini kutuma jeshi lake nje ya Korea Kaskazini kwenda kusaidia taifa lote lile duniani, isipokuwa labda pengine Korea Kaskazini anajaribu kulipa fadhila. Utakumbuka vita vya mwaka 1950 mpaka 53, itakumbuka ni wazi kwamba kabisa Urusi alisaidia Korea ya Kaskazini na China pia alisaidia Korea ya Kaskazini. Vita ni washirika na vita havina mwenyewe na vita havina macho na vita ni piga ni kupige vita ni kupigana vita ni malengo vita vina tabia basi ya kuondoka na watu. Vita ni intelijensia. Kama una intelijensia kutosha usiingie vitani, kwa sababu utapigwa kipigo cha mbwa koko. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Wanyakyusa nakwambia kwamba afwire mwene na jumo akangoga. Huo ni msemo wa Wanyakyusa, afwire mwene na jumo akangoga. Maana ni kwamba huyo mtu amekufa mwenyewe, hakuna ambaye amehusika na kifo chake. Piga 0762 15 50 25, piga 62 15 50 25 upate kitabu chako cha Laana Madaraka, Pesa.